Mtu mmoja raia wa Yemen, Edan Had, amepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam akikabiliwa na mashtaka manne likiwemo la kughushi nyaraka za kuishi nchini kinyume na sheria. Nahad amefikishwa katika mahakama hiyo na kusomewa mashtaka na wakili wa serikali Shija Sita mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi. Akisoma hati ya mashtaka, wakili wa serikali Sita amesema mshtakiwa huyo anadaiwa kutenda makosa hayo Januari 19 mwaka huu akiwa makao makuu ya ofisi za uhamiaji zilizopo Kurasini jijini Dar es Salaam kinyume na sheria ya uhamiaji namba 54 ya mwaka 2016, sheria ya pasipoti na hati za safari namba 20 ya mwaka 2002. Baada ya kumsomea mshtakiwa mashtaka yake na kukiri kosa, wakili wa serikali Shija Sita ameomba mahakama hiyo kutoa adhabu kali kwa mshtakiwa huyo ili iwe onyo kwa watu wengine wenye tabia kama hiyo. Hata hivyo, hakimu Huruma Shahidi amesema katika kosa la kwanza na la nne ambalo ni la kukutwa akiishi nchini bila kuwa na vibali maalum na mshtakiwa kukiri kutenda makosa hayo, mshtakiwa huyo atapaswa kulipa faini ya shilingi 500,000 la kosa ama kwenda jela mwaka mmoja. Aidha, katika kosa la pili na la tatu ambalo ni la kuwasilisha nyaraka za uongo na kuwadanganya maafisa wa uhamiaji, mshtakiwa huyo atatakiwa alipe faini ya shilingi 200,000 kwa kila kosa ama kwenda jela miezi 8. Mpaka mwandishi wa TBC anaondoka mahakamani hapo, mshtakiwa huyo alikuwa kwenye taratibu za kukamilisha taratibu zingine za kimahakama kulingana na maamuzi yaliyotolewa na mahakama hiyo. Na kusihi usiache kutembelea kurasa zetu za kijamii za Facebook, Instagram, YouTube pamoja na Twitter.